Maboresho ya miundombinu. Nimekutana pale, anasema yeye ndio afisa wa TEHAMA. Siku hizi mambo digital, hata passport zenyewe digital zinasomeka, ukiweka tu pale zinasomeka. Jengo zuri, lakini na mipango yenyewe iliyokuwepo ni mizuri. Lakini iliyonifurahisha zaidi pia ni kwamba kuna nyumba za maafisa kukaa hapa hapa, wanalala hapo hapo. Haya kwa kweli ni maendeleo ambayo yamenifurahisha sana. Kwa hiyo hongera sana waziri, hongera kamishna jenerali, hongera kamishna wa uhamiaji Zanzibar. Lakini pongezi kubwa zaidi na shukrani ni kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Waziri ameeleza kwamba kutokana na wageni wengi wanaokuja hawa wa utalii, mautalii umeongezeka sana, wanakaribia sasa watu 500,000 wanakuja. Kwa hiyo mapato ni makubwa. Rais anauliza sasa, mapato haya yanayotokana na uhamiaji tuyafanyeje? Basi rais mwenyewe akasema basi tujenge ofisi, na wameeleza ni kwa sababu hapa Micheweni ndio lango la karibu kabisa na kwenda Kenya na karibu kabisa na Shimoni ya Mombasa. Mwaka 2001 mnayakumbuka yaliyotokea, si mazuri, lakini wako watu wengi walikimbilia Shimoni. Rais Mkapa akiwashirikiana na Rais Karume wakaunda tume, mie ndio mwenyekiti wa ile tume, nikawepo mimi, Dr. Shein wakati ule waziri wa utawala bora, Dr. Samia, marehemu Adam Mwakanjuki. Tumefanya kazi ya kutembea dunia nzima kuelezea nini kilichotokea na kwa nini, lakini na maelezo yetu ya mbele kwamba pamoja na yote yaliyotokea, lakini tunadhani ni mambo yanayozungumzika, tunaweza tukakaa wenyewe tukazungumza na tukatafuta majawabu ya changamoto zilizotufikisha pale. Hata sijui kwa nini, maana mimi baadaye nikaja kuwa rais, Shein akaja kuwa rais na Samia sasa ni rais. Hayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Lakini mimi ndo nilitangulia kwa sana, mimi pia niko mwenyekiti wa ile tume. Basi baadaye akafuata Shein, baadaye akafuata Dr. Samia, lakini Samia akampiku Shein sasa. Kwa hiyo kuweka mazingira mazuri. KMKM imeundwa kwa ajili ya kupambana na magendo. Lakini mkitengeneza ofisi kama hizi, mkitengeneza utaratibu mzuri zaidi wa watu kuingia na kutoka, inarahisisha. Wakati mwingine watu wanafanya vile kwa sababu hawana namna, hakuna njia ya kuwaongoza kufanya hayo. Kwa hiyo niwapongezeni wote, na mimi kazi yangu ni kuwatakia kila laheri. Najua ukishastaafu mambo ya nchi yakiwa yanakwenda vizuri, ukikaa kule Msoga unakwenda vizuri, na ukija Pemba ukipata mabungo, ukapata juisi ya mabungo, raha mustarehe. Kwa hiyo ndugu zangu, nimefurahi sana. Kamishna je nakupongeza, Kamishna Hassan nakupongezeni sana, Mheshimiwa Waziri nakupongezeni, nakupongeza sana Waziri Hamza, Katibu Mkuu. Endeleeni kushirikiana namna hiyo hiyo. Ushirikiano wa serikali zetu mbili unatatua changamoto nyingi ambazo vinginevyo zingeweza kuendelea kusumbua.